Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania SACP Wilbrod Mutafungwa ameelezea sababu kubwa alizozibaini za ajali ya malori yakipinduka hivi karibuni hasa mkoani Mbeya, ikiwa ni ubovu wa magari hayo na katika mfumo wa breki na madereva baadhi yao kuendesha magari wakiwa wametoka katika starehe na kuwaletea uchovu na baadaye usingizi na kusababisha ajali. Kamanda Mutafungwa ameyasema hayo katika bandari ya Dar es Salaam leo wakati alipokutana na madereva wa magari hayo wanaosubiri kupakia mizigo katika bandari hiyo ya Dar es Salaam, ambapo waliitwa na ofisi ya mkuu wa trafiki mkoa wa kipolisi Temeke, lengo ikiwa ni kuwapatia elimu ya nini wafanye katika kupunguza ajali ambazo kwa sasa zimekuwa kwa kasi. Taarifa hii imeandaliwa na Cosmas TZA. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Katika siku za hivi karibuni zimejitokeza ajali za malori kwa Mbeya na maeneo mengine. Katika ajali zote hizo ukizifuatilia zinatokea muda wa asubuhi, mchana kabla ya saa 6, wakati mwingine usiku mkubwa. Katika uchunguzi tunaofanya wa kina kabisa, tunabaini kwamba sababu mojawapo inayopelekea kutokea kwa ajali za aina hiyo ni uchovu. Uchovu wanaita fatigue. Madereva wengi bado mna, pamoja na elimu tunayotoa, bado mnaendelea kuendesha magari haya mkiwa mmechoka. Unasafiri umbali mrefu upate nafasi ya kupumzika. Unasafiri umbali mrefu unapata muda wa kupumzika, pia upumziki. Unajiingiza katika starehe. Hilo tumekuwa tukiliona kwa sababu inapotokea ajali wale wasaidizi wenu, akibaki mmoja anasimulia, utasikia gari toka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, lakini tulipofika hapa dereva alichepuka akaenda kwenye mambo fulani. Mambo gani? Ukiyatizama ni mambo ya starehe. Unarudi huko toka kwenye starehe zako, ushachelewa asubuhi, unawasha engine, unaanza kutembea, na kama mnavyojua usingizi haukucheleweshi hata sekunde. Kama una uchovu, una uchovu tu. Kama hujalala, hujalala, lazima usingizi utakuchukua. Sasa hilo limekuwa likisababisha sasa kutokea kwa ajali ambazo zimejitokeza hivi karibuni za malori, lakini pia zilizosababisha na kugongana na magari mengine. Bado tunazidi kusisitiza, jipeni muda wa kutosha wa mapumziko. Tuache starehe tunapokuwa na vyombo hivi vya moto. Starehe zenyewe ninazosema ni pamoja na ulevi. Mnaweza msiamini, lakini mimi ninachowaambia ni ukweli kwamba bado tuna kumbukumbu zinazotuonyesha kwamba madereva wengi hasa wa magari ya mizigo mmetanguliza starehe mbele, ulevi, hampumziki. Sasa niwaambie kwamba hayo hayatusaidii, kwa sababu kwa nini upate ajali uharibu gari ulilopewa na tajiri wako lenye thamani kubwa ya fedha kwa sababu tu ya ulevi? Ulevi ambao ungeweza kuufanya hata kipindi ambacho umefanya nini, umepumzika, au uko kwenye mapumziko yako, kwenye starehe zako, au sio? Kwa nini upoteze maisha wewe kwa sababu ya ulevi? Hilo tumekuwa tunaliona, na ndugu zangu, leo tumekuja kwa ajili ya kuwakumbusha, kuwaambia kwamba hilo bado ni tatizo kubwa sana kwenu. Sio wote, ni baadhi. Jambo la pili, kwa hiyo tunasema kwamba tuache. Hatukatazi mtu kunywa pombe, lakini kunywa wakati ambapo haufanyi nini? Hauko kazini. Tenganisha muda wa kazi na muda wa starehe hizo za pombe na starehe nyingine. Unapokuwa kazini, pata mapumziko ya kutosha, lakini hakikisha ujihusishi na ulevi ili uamke asubuhi ukiwa na utimamu wa nini? Wa akili.
Sababu nyingine hapo hapo tunayoiona tunapokuwa tunafuatilia matukio, tunaona swala zima la afya. Afya nayo imekuwa ni sababu mojawapo inayochochea kutokea kwa matukio ya ajali. Naposema afya, bila shaka mnanielewa. Wewe ni binadamu, binadamu tu ambaye huna budi kufanya nini? Kupata tiba na kufuatilia afya yako unaposafiri kwenda safari za mbali. Tumeona katika baadhi ya matukio dereva anapata ajali kwa sababu amekuwa na shida ya kiafya, amechoka kwa sababu pengine ni mgonjwa, ila kwa sababu ya kutaka kuendelea na safari, kwa sababu ya malipo, pengine kipato, vitu kama hivyo, analazimisha nini? Safari. Ndugu yangu, afya ikigoma imegoma. Nenda ukafanye nini? Nenda katibiwe popote pale unapokuwa, nenda katibiwe. Tumeona katika baadhi ya matukio, baadhi ya madereva, bila shaka na je mnafahamu, ambao wameumwa barabarani na kuleta changamoto zikiwepo za ajali na changamoto nyingine kwa watumiaji wengine wa barabara. Ukipata tatizo la ghafla la kiafya, gari itakushinda. Ndio matokeo tunaona gari inaporomoka, gari inasimama katikati ya barabara ghafla, na gari ikisimama ghafla, gari kubwa, mnafahamu watumiaji wengine wa barabara wanaweza kukosa umakini, na wakikosa umakini matokeo yake ni nini? Ni ajali. Kwa hiyo tumekuja kukumbushana kwamba unapokuwa na shida yote ya kiafya, nenda kapate tiba. Sababu nyingine ambayo tunaendelea kuiona ni swala la magari mabovu. Tunashukuru sasa kwamba kuna ongezeko kubwa la magari ya kubeba mizigo bandarini. Si ni neema hiyo, si ndio? Lakini neema hiyo inatakiwa kuja sasa ije na ituache salama ili kesho tuendelee kufaidi neema nyingine, si ndio?